Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Majina naitwa Sufiani Juma Nkui, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Aid Access kwa kifupi TAA. Kwenye kampeni yetu ya kupanda miti iitwayo Singida Mpya ya Kijani, tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tumepanda kwingi karibia wilaya zote za mkoa wa Singida na mpaka sasa hivi tumepanda miti almost 15,000. Matarajio yetu ni kupanda miti milioni 1 katika mkoa wa Singida, sasa kwenye taasisi zote za umma kama mashuleni, vituo vya polisi, zahanati, sehemu za wazi, sehemu za michezo na sehemu zingine zote ambazo umma unaweza ukapata huduma za kijamii. Kwa hiyo tutapanda miti kote kule, ndio hiyo na matarajio. Lakini kwa sasa unaweza kuniuliza kitu gani ambacho kinaendelea. Actually tumestop kidogo kwa muda kwa sababu tunataka tufungue ofisi ya shirika la TAA hapa Singida. Tunataka tuianzishe hapa. Kwa hiyo tunatarajia mwezi huu kabla hujaisha wa 10 tumwalike waziri wa mazingira aje atuzindulie ofisi, lakini pia zoezi hilo litaambatana na kupanda miti 3,000 au 2,000 kati ya hiyo miti tutataka kujadili baadaye tuone jinsi ya kufanya na TFS, kwa sababu TFS ndio wadhamini wetu. Kwa hiyo baada ya hapo mambo mengine yataendelea kama kawaida. Lakini so far nafurahi mwitikio ni mkubwa sana wa wananchi, mwitikio mkubwa sana wa viongozi mbalimbali wa serikali wa ngazi zote kuanzia kwenye vitongoji mpaka mkoa, lakini pia mpaka taifa, na wadhamini wanazidi kujitokeza, na mimi nawakaribisha wadhamini mbalimbali wajitokeze ili kuhakikisha kwamba tupande miti kote na mkoa wetu wa kijani, tudhibiti ukame, lakini kipekee tudhibiti mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ndio janga kubwa la kitaifa, janga kubwa la dunia, na ndio unamuona rais wetu kila mara anapambana huku na kule kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya dunia katika mapambano ya tabia ya nchi.
Tunaelekea kwenye msimu ambao mvua zinaanza kunyesha. Tumeona spidi iliyokuwa inatumika kipindi cha nyuma upandaji wa miti. Sasa hivi tutegemee spidi ya aina gani?
Spidi itakuwa ni kubwa mno kwa kweli, kwa sababu nyuma ilikuwa ni changamoto, na katika changamoto ambazo tulizipata kubwa katika upandaji ama zoezi hili la upandaji miti ni swala la maji. Ndio maana unaona kuna shule zingine tunaziacha tupande miti, lakini tunapanda kwenye taasisi zingine ambazo zina maji zaidi. Sasa tunapoelekea kwenye masika, tafasiri yake ni kwamba taasisi zote zitakuwa na maji ya kutosha, na tutakuwa tunapanda miti kwenye taasisi yoyote ile, iwe shule, zahanati, kila taasisi tunapanda bila woga kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba utunzaji wa miti utakuwa na uhakika. Sasa hivi kwa kweli watu wajipange, wasubiri kimbunga, maana tutapanda kwa wiki hata mara tatu mara nne.
Na kuna utaratibu ambao umeuweka ufuatiliaji wa hii miti ambayo tunaipanda?
Ni lazima kila tunapopita tunatoa maelekezo kwamba tutakuja kuangalia, lakini pamoja na hivyo, kwa mfano hapa shule ambayo tumepanda kwa wakati huu ambao umepita, tumekuwa tunafanya follow up ya kupiga simu kuuliza miche imefika kiasi gani, ukuaji wake ukoje, utunzaji ukoje, swala la maji limekaaje. Lakini nashukuru kitu kimoja, kama mnapotelea mitandao, kuna baadhi ya shule walinitumia wao bila kabla hata ya kuuliza, walinitumia picha wakionyesha namna ambavyo ile miche inazidi kukua, inaonyesha kwamba inaendelea vizuri. Sasa kifupi ni zoezi zuri, limepokelewa vizuri na watu wako serious na swala hilo. Lakini sisi kama shirika la TAA pamoja na TFS tumejiwekea utaratibu kwamba kila baadhi ya miezi 3 tunafuatilia zile shule ambazo ama taasisi zile ambazo tumepanda miti kuangalia ukuaji ukoje na uoteshaji ukoje wa zoezi hilo.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.